Vipi mwanangu?
Wa kama kaa mwanangu.
Utawala au vipi?
Utawala.
Kodi za jana vipi, mkuja nazo zingine? Ndio.
Kila siku kodi zinatoka mpya tunashangaa.
Abi mkubwa wako sana kuzingatia sisi kwetu mpaka tuanze kukaba ndo tu.
Unaona kodi hizi hapa hizi. Unajua zile. Mimi nashangaa wanangu, sijui kwa nini nampendeza yani, sijui kwa nini nampendeza.
Sasa mwanangu nawezaje kupendeza kati mwenyewe maisha yangu ndo unajua.
Mtoto wa kiume kupendeza, kama upendezi basi wewe mwenyewe ufagiliwa na.
Vipi hapo? Fresh bro. Watumia tumia mbala boya boya fala. Hebu tulia hapa.
Oh, huo mtaa wa mzee Gayo, eh? Huo mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una usela, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala, huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha, oh, muone paka na poa yanana.
Sisi maisha yetu magumu mdogo wangu. Mimi mpaka nifanye issue za nini?
Wewe unaniona mwenyewe hapa nimependeza, wewe vipi? Wewe msela gani upendeze?
Sasa unaletewa na mtaani mama yako sasa mwenyewe.
Licha hivyo, Yaani wewe mwenyewe itabidi ufight mwenyewe upendeze.
Nini sasa? Kwa mwanangu unavyonitolea namba unachukulia baridi au vipi?
Ah, sasa kivipi sababu unachukua?
Kwa wewe unataka nipendeze au vipi?
Wewe itabidi upendeze, mimi nakuleta maisha ya kweli.
Nitakuvua hizo oa eh. Unasemaje mjomba?
Ah, unasikia?
Ndio.
Yaani usi unajua hayo maisha mazuri. Kwa hiyo kama maisha mazuri maana kila kitu anazingatiwa yani. Hawazii chochote kile sisi.
Sio kihivyo brother, unajua yuko vipi? Maisha ya kweli watoto wa kiume lazima mpendeze. Unajua maisha ya kweli yako vipi?
We nini babu unazingua maisha ya kweli, unatuzingua na kuja hapo unatutambia tambia una nguo kali nini?
Sikia.
Unasemaje?
Ah, mimi sisemi chochote, ila mimi nishawekeza maisha ya kweli. Yo brother, hata kama mimi nikandia bado poa tu.
Sema nini, punguza matambo au sio? Kwa sababu nini si wenyewe hatuelewi yani.
Mimi naelewa wote hapa, sio kama tunaelewa.
Unaona? Tusije tukakuzingatia kwa sababu kuna vitu tunavitamani hivyo hapo tukichukua nini one time tunaishi vizuri afu siku inapita.
Wote hatuelewi. Ah, sisi familia,
Familia ila ndio hivyo, angalia unazungumza na kina nani, si unajua tunakulealea kwa sababu ile namna gani vipi kimtaa mtaa hapa.
Unazingua bana maisha ya kweli.
Kwa bila hivyo hivi vyote vizuri tulibidi tunaruka navyo hivyo afu waone tunaishi
Amini mjomba.
Mimi sinaelewa maisha ya kitaa, si unajua.
vizuri. Au sio?
Mimi naelewa maisha ya kweli ndio kama hivyo yani. Ila mimi naelekeza tu kupoa muhimu, si unajua. Wewe lazima upoe hata kama ni
Sababu ndio hivyo.
Ashikaji vipi hapo?
Baby brother.
Ah, fresh mama mwingine.
Poa kama kaa.
Sema nini? Nakuja kidogo hapo. Nenda kwa Zombo, nakuja kupiga story hapo shikaji. Narudi hapo.
Unyama, hamna noma familia.
Poa poa.
Good.
Kwa mdogo wetu vipi kwani? Mbona salimia salimia kila muda?
Shida iko shida iko wapi kwani?
Yaani kila anayepita hapo unamsalimia au vipi?
Shida iko wapi? Mtu kapita akatoa hai, mimi nimeitikia.
Sasa kama umjui tu hapa maskani ukifika hapa inabidi domo kimya.
Mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala, huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha, oh, muone paka na poa yananatisha hatari.
Yule mchizi Mchizi kapoa, sio kama nyie, si unajua zile.
Oa ukifika maskani hapa tutaki dharau ujue.
Aishi sio dharau au kisa nyie hamjapendeza eh.
Sio kila anayepita hapo namsalimia. Mdogo wangu anachukuliaje kwani? Mjomba, hebu mwelekeze huyu. Analeta dharau maskani. Mimi sitaki dharau, mtamtia mibisu hapa.
Unasikia? Yaani ukiwa hapa punguza shobo yani. Sababu kama yule kapita umjui hata nini. Anafika vaa kiboya boya afu namkubali namna gani vipi tena? Au sio?
Iko hivi, mchizi kapendeza kapita pale kapoa katoa hai, mimi nimetikia.
Mdogo vipi huyu?
Sasa nyewe kwa nini hamjaitikia yake? Au kwa sababu hamjapendeza nini?
So
Wewe umevaa loko sana, yule mchizi kapoa.
wakapoa wapi? Sema toe hizo shobo zako. Afu angalia, ukiwa unazungumza na sisi make sure hiyo sauti yako inakuwa chini, sije ukapaza sauti kama jogoo hapa.
Tunaelewa japo kwa tuko maskani ila maisha ya kweli si unajua yule mchizi kapendeza, si unajua? Yule mchizi kapoa katoa hai. Kwa hiyo vipi sasa? Kwa hiyo mimi ni mkosa wangu kuitikia hai yake au?
Sema nini, kubali ukatae, ukiwa na sisi lazima ukubali kupoa, kwa sababu watu tunakuja hapa tuna feeling zetu kichwani, afu muda tunakuja hapa tunatulia, tuna mute kimya, sio kama hatuwezi kuzungumza, unasikia? Sema tunavunga, afu tunacheki harakati zetu zinaendaje yani.
Hapo blaza.
Sema kizaa sana, sio kinyonge.
Kizazi.
Baridi.
Poa.
Yeah.
Mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa unausela, mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa una uzinzi.
Vipi mke wangu?
Safi.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Ujue mke wangu tokea nimeishwa kazi ndani ya miezi mitatu nimechangia kuporomoka kwa uchumi wetu, nalifahamu hilo.
Kweli?
Sasa hapa nishapata njia mbadala ya kupata pesa. Kwa sababu nimeongea na rafiki yangu Juma pale, amenigia connection ya kazi anofanya mke wake. Ni ya kwenda usiku, huko anapata pesa, huko anapata furaha moja kwa moja.
Hey, jamani mume wangu.
Ya two in one wanasema.
Kumbe kuna kazi zenye raha.
Hazipo mbona nyingi tu. Ndio kaniambia hapa, nikakwambia, nikasema sio mbaya na mke wangu, nikakupa connection.
Mume wangu umenitafutia kazi.
Nimekutafutia kazi mke wangu kweli kabisa.
Kweli? Niambie.
Mke wangu nataka nikwambie hii kazi anifanya Mama Juma ni ya kudanga.
Ha. Unafanya yule mama.
Oh, huo mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo, huo mtaa, mtaa wa Mzee Gayo,
Mjomba. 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 Mchana wote mjomba. Jua kali umelala mjomba. Mimi mjomba wako.
Sasa hata kunipigia simu mjomba.
Haja kupigia simu yangu ilikuwa inasalia. Kila time nikasema vipi kwamba ngoja nishitukize tu.
Ni kweli bonge la surprise mjomba.
Kabisa.
Karibu nyumbani.
Asante mjomba.
Karibu mjomba wangu. Mjomba.
Asante mjomba. Yaani hapa mimi kuninogea.
Mwenyewe kuninogea kweli kwa kweli, tena nashukuru kweli ulipokuja mjomba. Nilikuwa mpweke hapa nyumbani.
Asante.
Mama nyumbani ajambo.
Ajambo, yani ajambo kabisa. Leo nakusalimia. Nyumbani hapa yani mjomba nina furaha nikwambia yani.
Mimi ndo mjomba wako. Karibu hapa nyumbani.
Mimi ndo ninakukubali na ndio maana nikafika kwa mjomba kwanza.
Na mimi ndo kontawa hapa.
Kwa mjomba sio ndo mama, mjomba ndo mama.
Lakini ana maziwa.
Mjomba bwana anaka.
Mimi sawa na mama yako, lakini mimi maziwa sina.
Basi bana mjomba.
Basi basi wewe karibu.
Sasa mjomba. Sasa mjomba ngoja nikuwekee begi nikusimulia nilikuta njiani. Yaani hapa mwili unaniuma nikasema huu mtaa ule ule wa zamani au siku hizi.
Hapa ndo mtaa wa Mzee Gayo. Wewe nenda kaweke begi.
huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala, huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha,
Achana na mambo ya kudanga saa tuhusu. Niambie hiyo issue ya kazi ya kwetu sisi. Kazi gani hiyo?
huo mtaa.
Kazi yenyewe mke wangu ni ya kudanga.
We mwanaume. Kwa mimi nikadange. Ha? Hivyo mzima kweli?
Mke wangu sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii ni kazi tunayofanya sisi tupate maendeleo.
Hapo utake usitake lazima udange. Kama utaki kudanga ondoka, unataka baki hapa.
Yaani mimi ni dangi. Hebu fikiria hata kichwani kwako. Mimi jamii itanionaje mimi kabisa eti mwanamke mzima mimi hapa niliolewa naenda kudanga kweli?
Sasa jamii inahusiana na mambo ya familia yetu inahusiana vipi?
Hapana. Nini maana ya kuoa? Hivi umenichukuliaje kwanza mwanaume?
Wewe ni mke wangu.
Umenidharau kiasi hicho?
Mke wangu hujaelewa, sijakudharau.
Mimi si mkeo lakini.
Ndio mke wangu.
Mume wangu umenichoka.
Sijakuchoka mke wangu, lazima ukadange ili tuendelee hapa, tutaishije?
Haki ya Mungu I say. Kwa hiyo wewe mimi umenioa ili nikape starehe watu wengine, si ndio?
Sijakuwa kwa maana hiyo. Nimekuwa kwa ajili ya kukaa ndani na kuhudumiana katika hii familia.
Mwenye jukumu la kulea familia ni nani?
Ni mimi hapa kiongozi.
Sasa kwa nini mimi nikadange?
Mwenyewe ndio jukumu la kuendesha wewe mke wangu.
Ni bora uniache kama ndio hivyo.
Nikuache, lakini lazima utadanga. Kwani usidange?
Siwezi kudanga.
Lazima ukadange.
Hiyo sheria imeandikwa wapi? Alafu unajua usinichanganye.
Lazima udange. Lazima ukadange.
Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani hata siku hii.
Lazima utadanga.
Sio kweli. Lazima twende kwa mwenyekiti tukayamalize haya.
Lazima udange. Ngoja niambie twende kwa mwenyekiti wako.
Twende.
Twende kwa mwenyekiti wako, lazima utadanga.
Twende.
Lazima udange.
Kuna mtoto yule danga.
Kwa mwenyekiti wako.
Twende.
Oh,
Yaani mwanaume hujielewi.
Lazima udange. Lazima utadanga.
Hakuna tena danga.
huo mtaa wa mzee Gayo huo. Eh? Huo mtaa wa mzee Gayo huo. Huo mtaa
Mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Nilikuwa nakutafuta hapo nikuage naenda zangu kijiweni pale. Naenda kuwacheki washikaji zangu akina Rafaeli.
Sasa hivi
Muda huu mimi kuninogea nimeona marafiki pale, basi niko nangoja kwanza na mimi niende.
usichelewe, lakini kuwa makini.
Haina shida, awe njomba yani. Unafikiri nitapita na njia ile? Mimi sipiti njia ile. Yaani njia ile bwana, mimi imenitia hasira.
Na sawa basi.
Mimi sipiti tena. Wewe niaminie tu.
Baadaye mimi napumzika ndani.
Haina shida mjomba.
Hata ugali utaka?
Yaani wewe nilivyokuwa na washikaji pale, yaani mimi nitakula.
Haya bwana.
Basi no, basi haina noma mjomba.
mtaa wa mzee Gayo.
Babi mkubwa alifika.
Babi mkubwa sijafika mwanangu, nimechikichia tu, si unajua zile.
Ndio.
Nimechikichia nimeingia zangu miradi huko, kuna madini nimeenda kuwatafuta, si unajua zile.
Asema nini hapa mdogo wangu, hujui mchawi nini? Tujakinda hapa yenyewe mchana huu.
Hajakinda. Wewe sikilizia mida jioni jioni, sasa hivi mchana jao, si unajua jua kali au sio? Unajua kali tu.
Wewe mjomba umesikia?
Anamsikia, msikia.
Familia.
Sasa Nsela, unashindwa kuipokelea tano yangu mimi? Unaniangalia tu. Sasa usela gani huo? Alafu mshikaji, muda mwingine salamu tu jambo la muhimu. So mnanikausha hivyo, mnanichukuliaje? Mimi mwenyewe hapa kontawa. Msinichukulie kama mimi boya, nyinyi maboya tu kama maboya wengine. Umenielewa? Nyinyi mnajichukuliaje yani? Yaani nyinyi masela mavi tu fulani hivi, yani masela ovyo ovyo. Yaani nyinyi mnavyojiona hapo wajanja au? Kuanzia leo hapa mimi hapa ndo mkuu wa sehemu hii hapa. Mimi ndo nsela wa hapa, kila kitu kikija hapa kuhusu mimi. Nyinyi wote maboya tu kwa sababu mimi mwenyewe ninajiamini. Msinichukulie hizo. Yaani nyinyi maboya maboya, angalieni kwanza mlivyo kwanza. Kama boya huyu, angalia namna hii kweli. Hivi namna hii na wewe boya hii na. Oh.
Asa sikiliza kwanza. Kwa nini sio unatuchukuliaje?
Huo mtaa ni vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana.
Lazima ukadange. Twende kwa mwenyekiti wako. Twende kwa mwenyekiti wako.
Huo
Tena tumwite.
Mzee Gayo.
Mwenyekiti.
Mzee Gayo.
Odi mwenyekiti.
Mzee Gayo.
Karibu, karibu.
Fadhali hiyo.
Asante.
Bado tumekukuta mwenyekiti. Bado tumekukuta.
Shikamoo.
Marahaba, mbona kama mgambo?
Shikamoo.
Una jambo hapa?
Marahaba. Mna jambo gani?
Jambo.
Mwenyekiti. Huyu mume wangu haipo saa kichwani.
Wewe ndio hapo sawa. Sikiliza mwenyekiti.
Sasa
Huyu mimi ni mke wangu. Nimekuja nimemwambia akadange hataki kudanga na sisi nyumbani pesa hatuna. Una akili.
Mwenyekiti, mimi mke wake wa ndoa ambaye mimi nikadange kweli naingia kichwani.
kwa hiyo nyinyi wote hapo mwenye akili nani?
Huyu ndio ana akili.
Huyu ndio ana akili mwenyekiti.
Basi wote machizi.
mzee Gayo.
Sasa sikiliza kwanza.
Wewe sio wa kukukaba, sio wa kukupiga, sio wa nini.
Naomba tu mnisamee, mimi nishaelewa.
Oya, kwanza vitu vyenyewe vya kindezi hizi hapa mimi napata kitu gani? Hebu toa kwanza hii.
Oa, cheki simu mwanangu.
Hiki sina tunavimba nacho mtaani nini fasta tunapata majabu.
Lakini sela simu. Oh, tulia babu.
Oya, chukua kiatu.
Bwana wewe viatu hivi.
Oa babu, oa eh.
Oya, tulia, tulia unyolewe. Oya, tulia. Osha jichanganya.
Mtaa wa Mzee Gayo.
Sela bana wewe. Sasa wewe mimi nitatembea uchi. Sela, muone huruma kidogo.
Haina huruma, afu naziona hizi sura hizi, ukiziona siku zingine jua kwamba hizi sio za kuzizoea. Inabidi uwe na heshima ni siku nyingine.
Sasa lakini mimi mnisamee lakini
Tulia.
mimi sela mwenzenu.
Tulia basi wewe vipi?
Vua shati. Sema unaiona hii sura, mimi ndo naitwa Ashkiki boya, afu nataka one shikashike.
Lakini sela
Sigusiki boya.
wewe bana shati nene huruma.
Oa, tulia basi. Oa eh.
Huruma.
Mimi sela mwenzenu.
Huruma ndo kitu nimekosa.
Huo mtaa una usela, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala. Huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari.
Anakuja na jimwamba fai, anajiona ndo mwamba, afu mwisho wa siku anakimbia design ile pale.
Mzee Gayo dimbani kukinukisha.
Boya kajichanganya nini, afu hivyo tunapita navyo hivi hapa hivi. Ashatuchokoza hapa afu ndo maana anaambiwa usimchokoze chuki, mkuta yuko emotional, afu anakuja tantalila kibao nini.
Oh, huo mtaa wa Mzee Gayo huo. Eh? Huo mtaa wa Mzee Gayo huo. Huo mtaa wa Mzee Gayo.
Umesikia mzee Gayo? Kwa sababu naambia kana mimi sina kazi. Na yeye kazi ipo ya kudanga hataki afanye. Sasa wewe unamuelewa?
Sasa kama mimi nikadange, sasa nikafanya kazi.
Wewe unaeje?
Si mbali tunategemeana.
Sikilizeni kwanza, nyamazeni. Kwa hiyo wewe huyu mkeo na wewe huyu mumeo
Mke wangu ndio.
Ndio. Mwenyekiti, imeingia kichwani hiyo.
imeingia kichwani kwa sababu si mumeo. Kwa hiyo wewe umeona bora huyo akadange.
Tupate pesa, hamna pesa nyumbani.
Sasa sikiliza, mimi hapa sipendi kusumbuliwa. Wewe kwa sababu huyu mumeo kubali tu.
Ha?
Ndio, si umesikia unitii.
Mwenyekiti, asa mimi nikadange wakati mimi ni mke wake halali wa ndoa.
Lakini sasa amekubali mwenyewe. Wewe shida yako nini tena?
Sasa kudanga na ndoa inahusiana nini? Haihusiani.
Tena sikiliza. Mimi aanza kunidankia mimi hapa. Maana mwenyewe huyu mtoto mzuri huyu.
Sawa mwenyekiti.
Yeah.
Kadange mke wangu.
Kumbe mzee akili una eh? Mwenyekiti.
Twende zama geto.
Ai. Yaani mzee una akili hata kidogo, hata busara huna. Uone huruma mwenyekiti.
Sina shida ya busara mimi, si mlioana wenyewe. Na mwenyewe wenyewe ndio mmeamua. Zama geto.
Mimi nishachukua hela 10,000 na naomba
Wewe, siwezi kudanga, siwezi.
Oh, huo mtaa wa Mzee Gayo huo. Eh? Huo mtaa wa Mzee Gayo huo. Huo mtaa wa Mzee Gayo huo. Huo mtaa una usela, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa Mzee Gayo. Huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala. Huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha. Oh, muone paka na boa yananatisha hatari. Huo mtaa ni vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana. Huo mtaa ni vitimbwi bala,